Wewe. Na kuhusu kumwagilizia hao maua. Umeruhusiwa na niko na hili jua?
Sasa shangazi.
Shangazi yako na naomba uache, weke kombe umu uondoke. Hujaambiwa umwagizie hao maua. Kwa nini kwanza unamwagilia saa hizi? Unataka yakauke? Wewe. Wewe. Naomba uondoke, acha hiyo ndoo, ondoka. Weka kikombe, naomba uache, sijakuruhusu kumwagilia maua, atakuja kumwagilia mtoto wangu. Yaani watu wengine sio waelewa. Na wewe ufupi. Naomba yani wewe. Tena koma kabisa. Kichwa baki hapa ni kukufukuza uondoke.
Mimi niende wapi sasa?
Wazee wangu, kwa kweli leo nina furaha na nina hela pia. Kwa hiyo nataka mnywe kahawa. Sijui mnanielewa wazee wangu. Mnywe kahawa au hamtaki? Agizeni kahawa. Kahawa!
Lete kahawa.
Sio pombe, ni kahawa lakini mlewe. Sijui mnanielewa? Tenga hapo.
Leta kikombe mhudumu.
Leta nyingine, leta nyingine. Hiyo haitoshi mzee. Wai, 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 wai. Hela itarudi kwa mwenye nayo. Gawa vikombe, gawa vikombe. Mhudumu, kahawa imeisha kahawa, sema. Leta sasa kahawa mzee. Yeah. Hela itarudi kwa mwenye nayo. Jamani. Jamani. Mzee we mzembe we mzee. Hebu nipatie. Nipatie, nipatie. Huyu mzee mzembe kweli. Unaweka hata vijana hapa, eh? Unaweka vijana wanakusaidia kazi. Sasa
Una wewe unafujo, una hela?
Hela mzee ninazo. Yaani leo wewe mzee, hebu kaa unywe kahawa mzee.
Maneno yako. Kunywa mtu anapiga kelele hela hana. Umeshikilia eti umeshika mtungi.
Sasa mzee kaa. Kaa. Leta kahawa.
Sio mnywa kahawa.
Leta kahawa.
Aisee ndugu yangu, mimi hata mimi mwenyewe nimeshashangaa. Huyu jamaa yangu huyu jana nilimwomba ka shilingi Ashinda kunisaidia.
Wewe mhudumu. Kahawa.
Lakini sasa hivi hapa nimemkuta yuko anaagiza kahawa. Ah, kweli.
Jamani mmetosheka kahawa?
Huyu jamaa huyu
Bado. Haya, kunyweni kahawa hii. Mhudumu, chemsha nyingine. Nataka mnywe kahawa. Sawa, msimsikilize maneno ya huyu jamaa. Sijui mnanielewa? Kunyweni kahawa.
Ah, na mimi ka kikombe sasa na mimi au hamna?
Cha nini? Yaani wewe kahawa ugusi hapa. Kikombe? Yeah. Mwanaume mzima. Nakwambia twende nikakupe kazi, unasema enda kwa mke wako. Yaani hapa wazee wangu, huyu kijana huyu.
Sasa mpisha basi sasa
anaharibu nchi huyu. Huyu. Yaani huyu anaharibu nchi.
Ah.
Kwanza sijui wazazi wake walimuogota, yaani aisee, hapa kahawa unywi, ulambi.
Sasa wewe ndugu yangu wewe unasema mimi kuninunulia sio mwanamke. Oh, au nao wanunulia ni wanawake.
Hawa ni wanaume. Sawa.
Sasa na mimi si mwanaume.
Ah, wewe sio mwanaume, wewe nenda kakae na mke wako. Tunampenda mkeo. Kakae na mkeo, ila kahawa ulambi baba, ulambi. Kwanza ungetupisha.
Jamaa yangu wewe kumbe
Mbona unapenda kuharibu furaha za watu, wazee wangu? Hivi mnamuelewa huyu? Eh?
Wale wanatokea wapi? Unajua kunywa kahawa wewe?
Ah, mimi mwenyewe mzee wangu mimi nataka nikwambie tu ukweli. Mimi kahawa mimi nakunywaka tena sana, lakini jamaa yangu huyu mimi nina urafiki naye kabisa tena mzuri kabisa. Lakini hataki hata jana nilimwomba ka shilingi buku, lakini kaninyima, lakini hapa nimemkuta hapa yuko anagawa kahawa. Hivi kweli ni ungwana huu?
Kakuleta yeye. Yeye ndio kakuleta hapa.
Ah, mzee. Sawa tu jamani.
Ah, nenda baba, Na wewe umevaa mtumba au ya mke wako?
nenda. Sawa tu. Sawa tu. Wewe umeninyima, kahawa.
Yaani wewe Umepewa na mke wako.
Sawa tu ndugu yangu. Mimi ni maisha tu. Kama unaninyima kahawa tu, tutakutana tu jamani.
Baba huyo.
Sawa tu ndugu yangu.
Baba huyo. Kiwembe huyo. Pumbavu. Yaani wazee wangu. Kwa kweli kuna vijana hawana akili. Huyu kijana huyu nimemwambia mimi nina biashara ya kambale. Nikamwambia twende nikakupe kazi. Anasema yeye hataki kazi, anamuogopa mke wake. Umeona? Sasa nikamwambia bana, kama hutaki basi. Saizi analalamika kahawa, kahawa yani akale jeuri yake.
Mke wangu, Mimi nilikuwa na wazo tu, nilikuwa na ushauri kuhusiana na Kifaile.
Be mume wangu.
Hizi mali zote tulizonazo hapa ni jasho la wazazi wake. Mimi nilikuwa naomba kwa ushauri wangu ungemkatia walau hata kidogo, ili walau na yeye aenda kahangaike huko kuliko hii picha unayoionyesha hapa. Sio.
Sio nzuri.
Hapo hapo subiri mume wangu nikwambie kitu kimoja. Wewe ulikataa kwamba haumo kwenye hili swala. Au mmezungumza huko na yule nani Kifaile? Baba samahani. Yaani kwa hilo baba nakuomba samahani. Hilo niachie mimi.
Sawa, yule ni ndugu yako. Ila mimi nilikuwa natoa kama ushauri tu.
Alafu kinakuuma kinini? Ni ndugu yangu ndio. Ila mimi ndo najua ninachokifanya. Nataka nimnyooshe na hapa ataondoka na atahama na hautomuona tena. Mimi ndo nishaamua. Sawa?
Sawa, mimi ngoja niwaache nione mtaishia wapi.
Mimi Kifaile, Kifaile, mimi niende wapi?
Ah, sister. Tuone nje mara moja. Mambo.
Poa, habari?
Safi, mzima.
Mzima.
Dada yangu, nakusimamisha hapa na kitu nahitaji nikwambie. Dadangu, mimi nakupenda sana. Ni muda nikaona labda nikisema nikuwahi, labda usema mimi kijana wa ovyo. Kwa hiyo nikawa nakuvutia muda nipate muda mzuri wa kuongea na wewe.
Sasa wewe kama unanipenda, mbona siku nyingi unaniona tu uniambie, leo ndio umeona nini niambie? Ni siku ngapi umeniona na hujaniambia?
Ni siku nyingi tu nakuonaga. Na mara mwisho tu jana ulipita hapa hapa nilikuwa nachajia simu. Dadangu, mimi nakupenda sana.
Twende kwenye point. Mimi hayo mengine yanihusu. Aya, niambie shida yako kuni ipi na lengo lako kuni lipi? Niambie, funguka.
Lengo langu mimi nahitaji nikuoe.
Sasa kakaangu, mbona umeshachelewa? Mimi nimeshachumbiwa.
Yaani kuchelewa kwangu sio kwamba uanze kuniambia eti kwamba umeolewa, kwamba una mchumba wako. Hata kama una mchumba, naomba basi nafasi, yaani hata naomba hata niwe yani hata spare tire baada ya mpenzi wako niwe mimi.
Sasa kakaangu yule amenichumbia kaishalipa kila kitu. Wewe utaweza kulipa hizo gharama alizozitoa?
Mimi kila gharama yote ile mimi niambie, mimi nitatoa. Masuala ya gharama wewe niachie mimi. Wewe sema tu kama umekubali kuwa na mimi kweli, umelizia kuwa na mimi. Mimi nakupenda kweli, shika hata usikie mapigo ya moyo yanavyo.
Basi nimekubali.
Kweli?
Ndiyo.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia na mimi.
Yaani sikutarajia kabisa.
Ah, poa, nimekuelewa.
Naomba niachie basi na namba yako. Haya, poa. Namba yangu mwisho 39.
Sawa.
Nakucheki basi.
Poa, haina shida.
Haya, poa.
Bye.
Haya, poa.
Mpenzi wangu, mbona umeniita ghafla sana? Eneo kama hili hapa lenye utulivu, kuna nini kilichotokea? Mbona sielewi?
Ni kweli, lakini kitu kimoja mimi nilichokuitia hapa, wewe mwenyewe unajua shida ninayopitia. Mimi shida ni zile zile, kero haziishi nyumbani. Nadhani wewe mwenyewe unatambua hili swala, na sio kwamba ni geni kwako, hapana. Nadhani unakumbuka siku ile nimekuita nikakueleza matatizo ya nyumbani. Shangazi sasa hivi ishakuwa ni shida, ni shida, ni shida.
Kwani yale mambo yaliyotokea kile kipindi cha nyuma yamejirudia tena?
Yaani sio kujirudia tu, yamezidi pale. Yaani nimekuwa kila nitakachokishika shangazi ananigombeza. Yaani kila nitakachokigusa shangazi ananigombeza. Sasa sijajua shida nini.
Du, pole sana mpenzi wangu. Kwani kwa sasa una uamuzi gani wewe kama wewe binafsi yako?
Kwa sasa sina uamuzi wowote, kwa sababu unajua hata kama nitapakimbia pale nyumbani kwetu, umeona, pale nyumbani kwetu mimi bado namsikilizia shangazi, nione itakuwaje mwanzo wake mpaka na mwisho tutakapoelekea, kwa sababu kwa saizi amewaka sana, sijui shida ni nini. Umeona, kwa namsikilizia nione itakuwa vipi.
Sawa, lakini usiondoke. Utakapoondoka mimi nitabaki katika wakati mgumu sana. Tegemezi langu ni wewe, hakuna ninayemtegemea zaidi yako wewe, na furaha yangu ni wewe hapo. Sasa ukiondoka, sasa nafikiri mimi natoa wapi furaha kama hii nilionao kwa sasa?
Yaani kitu kinachoniumiza ni kwamba kitu kingine ambacho kila nitakachokifanya, yaani naweza nikafanya kitu kadogo, nafanya sijui shughuli gani pale nyumbani, hataki niguse kitu cha pale, wakati nikizingatia zile mali ninazozigusa mimi ni za marehemu baba yangu. Yaani amekuwa kama yeye sio kama vile sio ndo shangazi yangu, yaani amekuwa sio kama vile sio ndugu yangu, kama vile mimi ni mtu baki.
Du, pole sana. Mbona unapitia wakati mgumu sana hapa duniani? Kwa nini shangazi yako anakufanyia hivyo na anakutendea mambo yote hayo?
Haswa hicho ndo kinachoniumiza mimi, na sijajua saizi anafikiria vitu gani au anafikiria kunifanya kitu gani au mpango wake ni upi wa baadaye mpaka mtu kuamua kufanya hivi. Oh, mpenzi wangu, mimi nakupenda sana, naomba univumilie kwa huu wakati ninaopitia. Wewe ndio tegemezi langu.
Hata usijali mpenzi wangu, mimi nikushauri kitu kimoja tu, inabidi umvumilie shangazi yako, uone ni uamuzi gani atakaochukua kuhusu wewe na kuhusu hizo mali za urithi ulizoachiwa na wazazi wako. Tamani kukuona ukiwa na mawazo kila muda.
Ndio maana nakupenda kipenzi changu, huwa unanifariji na wewe ndio kila kitu katika maisha yangu.
Mimi Kifaile, Kifaile.
Esther, mimi nimekuja hapa na nimekuja kwa jambo moja la kuhusiana na mdogo wako. Mwanangu ananisumbua sana kuhusu Asha. Na kuomba, ndio maana nimekuja kuongea na wewe. Mwanangu amuoe Asha.
Sawa, nitajaribu kuongea naye.
Na hata yeye mwenyewe hatakuja kukataa. Ukikaa naye chini, ukiongea naye vizuri, mtaelewana. Na najua sana kama alikuwa na mchumba, ila kwa hilo tusijaji sana, maana yule kwa saizi hana kitu chochote. Ndio maana nimeamua kutoka kwangu nimekufuata. Naomba unisaidie kwa hilo, maana mwanangu amezama sana kwa Asha.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Sasa iko hivi, mimi nataka nikupe pesa wewe, endapo kama litafanikiwa. Mimi nataka uende polisi waambie kwamba mdogo wako ni mwanafunzi ili wakamkamata. Nina lengo moja tu, ili Kifaile atoke kwangu, ili mdogo wako apate kuolewa na mwanangu. Naona kwa leo utakuwa umenielewa.
Sawa, nitajitahidi. Kuhusu pesa takutumia kwenye simu yako. Nataka hili swala lianze kufanyiwa kazi leo leo. Sawa, nitajitahidi. Ah, sawa, mimi naondoka. Aya, sawa.
Na mama mimi Kifaile, Kifaile, mimi niende wapi sasa?
Oya Afande Ben. Afadhali nimekutana na wewe.
Ndio dada.
Sasa afande, mi kuna mchongo nataka niwapeni.
Mchongo gani? Wa kiofisi au wa nje ya ofisi?
Wa kiofisi.
Sasa kama ni wa kiofisi, tunaomba utuvumilie kidogo, kuna swala tunaenda kulimalizia huku na lenyewe la kiofisi pia. Tukisharudi wewe njoo ofisini tutalimaliza, sawa?
Aya, sawa.
Ah, sawa.